Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, nukta tatu mkutana kwa zote matatu kwa mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Fahyma Fayvany pamoja na Rayvanny, mali yake hii. Lakini kuna walimwengu anakuja hapa, yeye baada ya mwanadada Fayvany kuwa ameposti picha ya mpenzi wake Rayvanny, mwanaume pekee ambaye anampenda, mwanaume pekee ambaye anajua huyu tutafika naye mbali zaidi, tutafikishana mpaka uzeeni, kwa sababu unaambiwa siku zote kwenye mahusiano mkiwa na yale maisha ambayo ni thimusri, yani nyie siku zote nyie ni kuenjoy tu, hakuna hata siku moja labda mnakwazana, yani nyie kwenu ni burudani siku zote. Mapenzi hayo huwa hayafiki sehemu yoyote, maana siku mkianza kukorofishana basi huwa ni moja kwa moja mnaachana. Lakini ile mpenzi ambayo inakuwa na ups and down, ile kupanda na kushuka, kuporomoka, kufanyaje, kukorofishana, ndo mara nyingi huwa wanafika mbali sana. Kwa hiyo Fahyma pamoja na Rayvanny huenda wakaja kufika mbali sana kwa sababu ya changamoto ambazo wamezipitia, mara kuachana, kurudiana, vitu kama hivyo. Mwisho wa siku wanafikiaga kuamua maamuzi, sasa tunaamua kuishi pamoja mpaka mwisho wa maisha yetu. Sasa kuna picha moja hapa mwanadada Fayvany ameweza kupost kwenye page yake ya Instagram. Ni picha ambayo ikimuonyesha Rayvanny akiwa amecheat, amekaa vizuri, lakini kwenye comments walimwengu wamekuja hapa wakaanza kusema kwamba Rayvanny na huyu mwanamke wake hawatofika popote. Lakini pia kuna wengine wanasema kwamba huyu ni mwanaume wa Paula, unajipendekeza tu kumpost kila siku ili uonekane unapendwa, lakini ukweli ni kwamba Paula ndo kashika nafasi ya huyu mwanaume, yani moyo wake Rayvanny upo kwa Paula, lakini mwili upo nao wewe. Utasubiri sana, lakini ukweli ndo huo, hautoweza kushinda hii bato hata siku na moja. Huyu hapa sema kwamba amekuja kumposti, hajaandika caption yoyote, ameweka tu emoji ya chui, alafu Rayvanny akaja akacomment kwa emoji ya love. Huyu akaja mwambia kwamba huyu ni habi wake na Paula, huyu ni habi wake na Paula, unachoka bure kumposti, utabaki kuhangaika tu siku zote. Huyu akamwambia kwamba kwendra, kama ametumwa na Paula mjidanganye hivyo, mmepotea. Wasema ndo nani tena huyo Paula ambaye unamsema? Angekuwa wake asingeachwa. Mahusiano hata mwaka hajafika tayari ameshabuma, halafu nasema eti ni wa kwake, kiaje kwa mfano? Wasema ya kwako vipi dada, yana miaka mingapi na umeambulia nini kwa mahusiano yako? Una uhakika wa kuishi na huyo mwanaume wako? Acha makasiriko ya kijinga. Wasema kwamba huyo akamwambia kwamba oh, nakuona kabisa upo na bibi yako mama chui mwenyewe, tunza ndoa yako mama. Wasema ndoa gani hiyo? Acheni ujinga, kulikoni? Mbona makasiriko? Kwani amefunga ndoa lini? Wasema kwamba mwenyewe huna ndoa huko hapo na nyozi. Shetani alichanganyikiwa, wewe mpuzi, mwache Fahyma apate raha ile ambayo anaitaka. Wasema Paula anasema Rayvanny alimwambia yuko single, alafu wewe unajipendekeza kumposti eti mume wako, wakati kipindi hicho alikuwa na wewe, anaenda kutongoza mwanamke mwingine, anasema yuko single. Like serious. Wasema kwamba rudi huko huko kwa hicho Paula chako, umwambie umepata ukweli, Rayvanny hayuko single. Hivi ndo married man udanganya stupid slay queen na kurudi kwa mabibi zao after kuwatumia. Wanaume wengi waliooa wanadanganyaga wanawake kwamba mimi sijaoa, ila kae ajiingize kwenye mkenge, baadaye mwanaume anarudi kwa mwanaume wake, mwanaume anarudi kwa mwanamke wake. Wanaume wa siku hizi ni wajanja mno. Inabidi sometimes wanawake pia tubadilike kujipendekeza kwa wanaume kama hawa. So tuko busy na bandari kuuzwa, tupumzishe kidogo bidada, sawa. Wasi kwamba new one now, wasi kwamba chui wetu kabisa. Wasema kwamba Fahyma tuko busy na vita ya Mayele na Saido. Wasema kwamba jamani mtu wache kidogo, kopa limekubali kwelikweli. Wasi kwamba Fahyma pamoja na Rayvanny. Wasema huyo halali yako kule kwa yule CHAWOTE mwenye yutai sugu alipita tu kama njia, but huyu mwanaume ni wa kwako kabisa, miaka nenda miaka rudi. Huyu anasema kwamba ukiwa na harusi au send off, anasema nakupenda sana Fahyma wangu, shemu wa dunia, someone's husband. Wasema kwamba Rayvanny basi anakupenda jamani, reply yangu pia. Anasema kwamba anasemaje huyu chui wa kike kwenye ubora wake. Wanasema kwamba kumekucha kumekucha jamani, nilikaa nyumbani kwa miezi kadhaa baada ya kupoteza kazi. Okay.
Huyu anasema kwamba mwisho wa mwezi huu, panapo majaliwa tutakuja na dawa ya kioo ambayo itakuonyesha tukio lolote ambalo utakaloomba kuliona utaonyeshwa, lakini liwe ambalo limekwisha pita past. Hapa tuongelee future, yani kama umeibiwa na okay. Huyu ni utakuwa ni mganga huyu wa kienyeji anatangaza madawa. Sema wewe dada unapata muda hata wa kumfikiria Mungu wako kweli? I say tunatakiwa kupenda sawa, but no one should take God's place in our hearts. Kwamba tufikirie jamani, sawa tunapenda, lakini pia tusijimsahau Mwenyezi Mungu, tukaweka mwanaume au mwanamke mbele sana kuliko kumcha Mwenyezi Mungu. Tujiweke karibu na Allah, itakuwa ni vizuri zaidi kuliko kujiweka karibu na mume wako tu kila siku na unasahau kwamba kuna Mwenyezi Mungu pia. Wasi kwamba have a good day everybody, I'm going out. We out here. Wasema kwamba hatuko busy na behind the Grammy, tunarudia rudia jamani. Natafuta mkaka, okay. Wasema kwamba jamani, nawapenda Fahyvanny pamoja na Rayvanny. Tunasubiri Mbeya harusi tu jamani, sisi huku. Tunawangojeni huku Mbeya, harusi iweze kuwa ya moto kweli kweli. Tunawapendeni sana. Wasema Paula arudi, yupo half time, naona mambo yameshakuwa mengi sana na hana hali tena, hali yake ni mbaya kule aliko, maana aliingilia ndoa ambayo si ya kwake, yamemkuta sasa hivi anaweweseka. Wasema kwamba lakini hata wewe pia usijiaminishe kwamba huyu ni mwanaume wako, atakuja kukuacha na hutokuja kuamini hata siku na moja. Hutokuja kuamini hata siku na moja. Wasi kwamba lakini kama vile mambo yanakuwa mazuri kila kukicha, lakini anyway acha tuone haya mambo yataishia wapi. Zari pia aliachwa na Diamond, Fahyma akaachwa na Rayvanny, Sara akaachwa na Harmonize. Kwa maana yake ni mwendo wa kuachwa tu. WCB hajawahi kupenda hata siku moja. Utakaa hivyo hivyo ukiaminishwa unapendwa, lakini ukweli ni kwamba hawana upendo na wewe. Bwana, hizo zilikuwa ni baadhi ya comment za watu. Sijui wewe una maoni gani, weka mtoka hapo chini stop nayo. Lakini kama una mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa ya 2gether Online, channel pekee ambayo inakuletea habari za mastaa wetu kutokea Tanzania na nje ya Tanzania kwa wakati sahihi, bila kumiss, bila kukosa. Basi nakuomba mwanafamilia mpya kabisa ambaye unasikiliza kwa mara ya kwanza, usisahau kusubscribe channel yetu hii pendwa, kuhakikisha kabisa unapata habari zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, baada ya tukia makengele unagusa mara moja, maana yake unakuwa umeturn on notification. So kila tunapopostia basi unakuwa mtu wa kwanza kabisa kwa uhakika kujipatia taarifa hizi ambazo daily sisi tunapita nazo. Tukutane baadaye endapo ja akibless. Mimi ni Kelly, ni mtu pekee ambaye anahakikisha nakuletea update zote ambazo tunapita nazo kila wakati. See you once you see me kwa info zaidi. Ciao.